Na tunabakia huko huko Tanzania ambako hatimaye bunge la nchi hiyo limetoa maamuzi ya adhabu kwa wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM, akiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Joseph Gwajima na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa kufuatia kukutwa na hatia ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi ya bunge. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba anayo taarifa zaidi.
Akizungumza bungeni jijini Dodoma hii leo, mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakasaka amesema kuwa mbunge Josephat Gwajima amekutwa na hatia baada ya kamati ya maadili kumhoji juu ya shutuma zinazomkabili na kisha kukiri kuwa maneno aliyoyatoa ni ya kwake mwenyewe na kwamba alikuwa akiwahubiria waumini wake ulimwenguni kote kuhusiana na janga la COVID-19 na chanjo ambazo zinatolewa hivi sasa. Aidha, Mwakasaka amesema kuwa kauli za mbunge Josephat Gwajima zimeleta mpasuko ndani ya nchi, hasa wakati huu Tanzania ikikabiliana na mapambano dhidi ya COVID-19 na hivyo kusababisha wananchi kuwa na taharuki, hasa wakati huu Tanzania ikiwa imepokea chanjo ya Johnson and Johnson kwa ajili ya kuendesha zoezi la chanjo ambayo ni hiari kwa Watanzania. Kufuatia kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge kumkuta na hatia mbunge Josephat Gwajima, bunge limeazimia kumpatia adhabu ya kutokuhudhuria vikao viwili vya bunge na kupendekeza kuwa Gwajima ashughulikiwe kwa mujibu wa maadili na afikishwe kwenye chama chake, ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia kauli zake.
Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau wala hakujutia kauli zake zinazolalamikiwa kuzidhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi, pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani.
Wakichangia hoja iliyowasilishwa mezani kwa spika kuhusiana na mbunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa, wabunge mbalimbali wamesema kuwa wabunge hao wameonyesha dharau na kiburi, hasa wakati walipoitwa mbele ya kamati kuweza kutoa ushahidi, na hivyo wanastahili adhabu. Aidha, bunge kwa kauli moja limemtia hatiani mbunge wa Ukonga kupitia CCM Jerry Silaa na kumsimamisha kuhudhuria mikutano miwili ya bunge na kushauri aondolewe kwenye uwakilishi wa bunge la Afrika Mashariki kufuatia kukutwa na hatia. Mbunge Silaa amekutwa na hatia baada ya kutoa kauli kuwa wabunge katika bunge la Tanzania hawakati kodi, huku mbunge Josephat Gwajima akinukuliwa katika moja ya kauli zake kuwa baadhi ya viongozi nchini Tanzania wamekula mlungula ili kuruhusu chanjo kwa Watanzania, kitu ambacho Askofu Gwajima alishindwa kukithibitisha. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Naam, msikilizaji, ni kutoka Dodoma na ripoti hiyo. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na adhabu hiyo ya mbunge Josephat Gwajima pamoja na Jerry Silaa. Bila shaka utakuwa na mengi ya kutuandikia, mawazo yako tuandikie, usisite kutuandikia, maana sisi tunasubiri kusoma na wewe maoni yako unatuambia nini. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania imeanza kufanya uhakiki kwa vyama vyote 19 vyenye usajili wa kudumu kujua kama utendaji wao unakwenda sawasawa na matakwa ya kisheria.
Tunabakia huko huko Tanzania.
Hata hivyo, uhakiki huo unafanyika huku kukiwa na kilio kikubwa kutoka kwa vyama hivyo vinavyolalamika kubinywa kufanya mikutano ya kisiasa licha ya jambo hilo kutamkwa wazi katika sheria. George Njogopa anayo taarifa zaidi.
Ofisi ya msajili imetenga vituo vitatu kwa ajili ya kuendesha uhakiki ambao ni pamoja na Dar es Salaam, Zanzibar na Dodoma, maeneo ambayo yanataja kwamba ndiko kuliko makao makuu ya vyama hivyo vyenye usajili wa kudumu. Uhakiki ambao ni matakwa ya kisheria ya vyama vya siasa unafanywa kwa kupitia vipengele mbalimbali kama vile muundo wa uongozi, idadi ya wanachama, majengo ya ofisi pamoja na mwenendo wa matumizi ya fedha kwa kila chama. Kulingana na naibu msajili wa vyama hivyo vya siasa Sisti Nyahoza, katika siku zake za mwanzo za uhakiki tayari vyama kadhaa vimekutwa na kasoro.
Lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo havijakamilika. Kwa mfano masuala ya utunzaji wa fedha, tumekuta wana mfumo mbovu kabisa wa matumizi ya fedha. Vitabu vya fedha hawana vyo ambavyo vinakidhi viwango. Kwa hiyo tumewaambia kwamba wakamilishe hivyo vitu, tunarudi tena kuhakiki kwa sababu tumeona bado wana mapungufu mengi. Tumewapa wiki moja tu wakamilishe nyaraka, tutarudi tena kuhakiki wiki ijayo.
Uhakiki ambao umeanza kwa vyama visivyokuwa na wabunge bungeni unatarajia kutupia macho na wengi kuanzia Septemba 3, wakati vyama vyenye ushawishi mkubwa katika siasa za Tanzania vitakapojitokeza mbele ya ofisi ya msajili kuhakikiwa. Wakati vyama kama ACT Wazalendo, chama cha wananchi CUF na chama tawala CCM vikitarajiwa kuhakikia wiki ijayo, Chadema mambo yake yatakuwa hadharani hapo Ijumaa, yaani Septemba 3, siku ambayo pia chama cha UDPD kitahakikiwa pia.
Baadhi ya wanasiasa wanasema ingawa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatimiza matakwa ya kisheria kwa kufanya uhakiki kwa kila chama chenye usajili wa kudumu, lakini wamekuwa wakikosoa namna ofisi ya msajili inavyoendesha baadhi ya mambo yake. Kwa mfano, katibu wa chama cha AAFP Rashid Ali, ambaye chama chake kimehakikiwa na kukutwa na mapungufu kadhaa, ameibana ofisi ya msajili kwa kile alichosema kushindwa kusimamia sheria ya vyama vya siasa inayotoa uhuru wa kufanya mikutano ya kisiasa.
Ya kuna kitu tumwambia msajili asiishie tu kuvibana vyama. Sheria isiwe tu ni vyama watekeleze, na serikali pia waone sheria inataka sisi tufanye mikutano, tunazuiliwa, yeye asemi.
Kwa kipindi cha miaka 6 sasa, mikutano ya vyama vya siasa imekuwa ikitiliwa ngumu kufanyika isipokuwa tu ile inayohusu kampeni za uchaguzi. Hata hivyo, katika miezi ya karibuni marufuku ililegezwa kiasi kwa vyama hivyo kuruhusiwa kufanya mikutano ya ndani, ingawa kwa baadhi ya mikutano mingine imekumbwa na rungu la dola. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa.
Tunabakia huko huko Tanzania. Gumzo la sasa katika nchi hiyo pia ni pamoja na mengine linajikita katika kiwango cha adhabu ya bunge la nchi hiyo kwa wabunge wawili wa chama tawala cha CCM, akiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa, ambayo ni kusimamishwa kwa wabunge hao kuhudhuria mikutano miwili ya bunge baada ya bunge hilo kuwatia hatiani kwa madai ya kupotosha na kushusha hadhi ya bunge hilo. Nimezungumza na mchambuzi Nasoro Kitunda akiwa Arusha huko Tanzania, na kwanza nilimtaka atupe mtazamo wake kuhusu adhabu hiyo ya wabunge wa CCM ikilinganishwa na iliyokuwa ikitolewa dhidi ya wapinzani katika awamu zilizopita.
Kumekuwa na malalamiko hayo kwamba mabunge hayo yamekuwa yakiegemea zaidi chama tawala ukilinganisha na vyama vya upinzani, na hasa hichi cha utolewaji wa adhabu katika kamati hiyo ya maadili, haki na madaraka ya bunge. Mjadala huo nadhani unajikita zaidi hasa katika maamuzi ambayo yametolewa ukilinganisha na maamuzi ya awali ambayo kipindi hicho bunge lilikuwa lina mchanganyiko wa vyama kati ya vyama vya upinzani na chama hicho tawala ambacho siku zote huwa kinashika nafasi hiyo. Hatuwezi tukapuuza hasa hisia hizo za watu na wadau mbalimbali juu ya kujadili namna gani adhabu hizo zinapotolewa, hasa kulinganisha na pande hizo mbili.
Ni sawa kuliita bunge la kibaguzi linapokuja swala la kutoa adhabu?
Kuna dhana mchanganyiko. Nadhani hii ni muhimu sana, sababu sheria hizi na kanuni hazitoki mbinguni, watu wamezitunga na kuziweka hasa kwa maslahi ya kikundi fulani. Kwa hiyo tusichukulie kwamba maamuzi haya ni ya kutoka mbinguni, lakini mimi ninachotaka kusema kwamba ni muhimu, jamii ambayo hairuhusu mijadala ni jamii ambayo inaweza ikafa, hasa katika dhana nzima ya maendeleo.
Kwa mfano, tunapomtazama Gwajima, swala lililompeleka mpaka kufikia katika kupewa adhabu hii ni swala linalohusiana na matamko yake anayoyatoa kuhusiana na chanjo ya ugonjwa wa COVID-19. Matamko haya ya Gwajima yamekuwa na athari kiasi gani katika swala zima la utoaji wa chanjo, wakati tumeona ni kampeni kubwa iliyoanzishwa na kiongozi wa juu kabisa?
Mjadala ulikuwepo sasa inategemea na historia ya namna Tanzania ilivyoendana na kupambana dhidi ya ugonjwa huo wa uviko 19. Ukitizama katika jamii kuna mawazo mseto ambayo ndiyo nadhani Gwajima alikuwa anajaribu kuyaibua hayo mawazo mseto kwamba bado tufanye utafiti wa kutosha, tujiridhishe. Na nadhani hiyo sasa serikali wanaona kwamba imeleta athari, kwa maana imewapa wananchi katika mkanganyiko, je, wachanje au wasichanje? Na hii unaweza ukatoa takwimu za sasa, kwa sababu tangu chanjo ije zaidi ya chanjo milioni 1, lakini mpaka sasa takwimu zinaonyesha ni watu 300,000 tu ambao tulitarajia kwamba kwa kuzinduliwa kule na hamasa zilizotolewa chanjo hizi zingekuwa chache na zingeisha kwa muda mfupi. Sasa hii pia nayo inaweza ikaleta kwamba huenda mjadala huo umevuta hisia na umeleta umebadilisha maamuzi ya watu.
Bwana Nasor, je, unahisi kwamba wale wenye fikra kwamba bunge badala ya kutekeleza hatua ya kusimamia mijadala imegeuka kuwa chombo kinachonyamazisha watu, unapotazama uamuzi huu uliotolewa dhidi ya wabunge hawa wawili?
Na hilo unaweza ukaliona kwa sababu wale watu wote ambao wanaonekana kwamba huweza kulisemea bunge vizuri wanaonekana ni watu watii.